Now I want to preach with the title, A Small Carelessness Brings Great Disaster.
Mada ya mahubiri ya leo ni kutojali kidogo ama uzembe mdogo huleta majanga makubwa.
In 29, there was a plane crash in Iran. The tragedy claimed the lives of everyone on board, including the crew members. Later, when the cause of the accident was investigated, it was discovered that a bird had been shot into the aircraft engine during takeoff, causing a fire. Just 16 minutes after takeoff, the plane crashed, resulting in the death of all passengers and crew.
Katika mwaka wa 2009 kulikuwa na ajali ya ndege katika taifa la Iran. Ajali hii iliweza kudai maisha ya kila mmoja aliyekuwa ndani ya ndege, ikiwemo wahudumu wote wa ndege. Na baadaye wakati chanzo cha ajali kilikuwa kinatafutwa, wakafanya uchunguzi, wakatambua ya kwamba ni ndege mmoja mdogo, ndege aliye hai wa kuruka mdogo, alivurutwa na injini ya ndege na akaingia ndani na akasababisha moto pale. Na ni baada tu ya dakika 16 tangu ndege iondoke, ndege ilianguka chini na matokeo ni vifo vya watu wote, abiria pamoja na wahudumu.
A terrifying consequence occurred in which a single small bird caused an airplane to crash.
Matokeo ya kutisha hivi yalitokezea kwa sababu tu ya ndege mmoja mdogo aliye na uhai kusababisha ndege kubwa ya kusafiri kuanguka.
A similar tragedy occurred in the United States. It was the explosion of the American Space Shuttle Challenger in 1986. I do not know if anyone here remembers it, but countless people were watching the launch live on television. 5, 4, 3, 2, 1, lift off! The shuttle rose into the sky amid a tremendous noise and cloud of smoke. But how many seconds had passed?
Janga kama hilo ambalo nimeelezea lilitendeka pia kwenye taifa la Marekani. Ilikuwa ni mlipuko wa chombo cha anga za juu za Marekani ya kwenda kuchunguza anga. Chombo kile kilikuwa kinaitwa Challenger na ilitendeka mwaka wa 1986. Sijui kama kuna yeyote hapa ambaye anaikumbuka, lakini wakati huo watu wengi wasiohesabika walikuwa wakitazama jinsi chombo hiki kinazinduliwa na kuenda juu kwenye televisheni moja kwa moja, wakisema 5, 4, 3, 2, 1, inuka. Na kisha chombo kile kikainuka juu angani ikiwa na kelele mingi na mawingu mazito ya moshi. Lakini unajua ni sekunde ngapi zilipita?
After just 73 seconds, it exploded in midair. The explosion created two massive cloud-like columns that spread across the sky. This tragic event resulted in the death of all the crew members on board and shocked the entire world.
Ni baada tu ya sekunde 73 peke yake chombo kile kikalipuka kabisa hewani pale katikati, na mlipuko huo ukasababisha nguzo mbili kubwa zinazofanana na mawingu ambazo zilienea kote angani, na tukio hili la kutisha lilisababisha kifo ama vifo vya wahudumu wote waliokuwa pale ndani, na ikawa ni tukio la kushtua dunia nzima.
When the cause of the accident was investigated, it was found to be a very small component, a defect in a part called an O-ring, which was only 1.7 centimeter in diameter and designed to prevent fuel leakage, caused the explosion.
Walipotafuta chanzo cha ajali hii, wakafanya uchunguzi, wakapata ni kwamba ni sehemu ndogo tu sana ya chombo kile, Sehemu ile ambayo inaitwa O-ring ilikuwa na tatizo, na ni sehemu ambayo si kubwa sana. Ukubwa wake ni sentimita 0.7 kwa upenyo, kwa upana, na chombo hiki kidogo, sehemu hii ndogo imetengenezwa kuzuia mafuta isivuje, isimwagike. Sasa hiyo ndio ilisababisha mlipuko mkubwa.
The lesson we can learn from this instance is that a small carelessness can bring about great disaster.
Somo ambalo tunasoma kwenye matukio haya mawili nimewaelezea ni kwamba kutojali kidogo ama ile kupuuza kidogo tu huleta janga kubwa.
Today's passage can be viewed in a similar context. The Song of Songs means the most beautiful song and was written by Solomon. It is a lyrical poem that sings of the love shared between King Solomon and the Shulamite woman.
Andiko la leo pia tunaweza itazama kwa mtazamo huo wa matukio mawili ambayo nimewaelezea, na kitabu hiki cha Wimbo Ulio Bora pia inaweza semekana ni wimbo wa nyimbo iliyoandikwa na Mfalme Solomoni, na ni shairi la uimbaji ambayo inaimba kuhusu upendo, upendo uliokuwa kati ya Mfalme Solomoni na mwanamke Mshulami.
However, it is not merely a story of a romantic love between a man and woman. Through the love between King Solomon and the Shulamite woman, it depicts Christ's love for the church and should be understood as a song that reveals the spiritual love between Christ and believers.
Hata hivyo, kitabu hiki si hadithi tu ya upendo wa kibinadamu, upendo wa hisia kati ya mwanamume na mwanamke, lakini kupitia upendo huu kati ya Mfalme Solomoni na mwanamke Mshulami inatuonyesha picha ya upendo wa Kristo kuelekea kanisa, na lazima tuelewe ya kwamba kitabu hiki ni wimbo ambao unadhihirisha wazi upendo wa kiroho ambao unafaa kuwa kati ya Kristo na waumini wote.
The Song of Songs can be broadly divided into three stages. The first stage covered in chapter 1, from verse 1 to chapter 3, verse 5, describes a man and woman before marriage meeting and sharing a deep and affectionate love.
Kitabu hiki cha Wimbo wa Nyimbo ama Wimbo Ulio Bora, kwa upana tunaweza gawa mara tatu, iko katika hatua tatu. Hatua ya kwanza utaipata kuanzia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi sura ya 3 mstari wa 5, na hatua hiyo inaelezea mwanamume na mwanamke kabla ya kufanya ndoa wanaposhiriki upendo wa hisia na wa ndani.
The second stage is the wedding, described in chapter 3 from verse 6 to chapter 5, verse 1, where a rich, joyful and beautiful wedding ceremony and wedding feast are portrayed.
Hatua ya pili inaongea kuhusu harusi na utaipata imeelezwa kuanzia sura ya 3 mstari wa 6 hadi sura ya 5 mstari wa 1, ambapo tunapata sherehe ya harusi kubwa yenye utajiri, yenye furaha, ya kupendeza, utapata imeonyeshwa pale.
The final and third stage extends from chapter 5, from verse 2 to the end of the book, which is the section we will examine today. This passage takes place after 3 to 4 years of marriage and describes the conflicts that arise between husband and wife. It beautifully portrays how they overcome these conflicts and develop a more mature and refined love.
Na kisha hatua ya tatu na ya mwisho inaanza sura ya 5 mstari wa 2 hadi mwisho wa kitabu hicho, na ni sehemu ambapo tunachunguza leo. Pale ndipo tunaangazia sana leo, na fungu hili sehemu ya mwisho inatendeka Miaka 4 ama 3 baada ya harusi kufanyika, na inaelezea migogoro iliyoinuka kati ya mume na mke, na inaeleza vizuri picha ya jinsi gani walishinda migogoro hiyo na wakakuza upendo safi na uliokomaa.
In the life of faith, times of conflict also come. However, many people fail to overcome those periods of struggle and end up giving up, becoming discouraged or walking away.
Katika maisha ya imani vile vile, nyakati za migogoro pia huinuka vile vile. Hata hivyo, watu wengi hukosa kushinda vipindi vile vya mung'ang'aniko na kisha wanasalimu amri na kuchoka, wanavunjika moyo na kisha wanachukua njia nyingine na kutoroka.
It is my sincere hope that as we examine how Solomon and the Shulamite woman overcame their conflicts, and this will become an opportunity for us to overcome and resolve the many conflicts that inevitably come into our own lives, rather than surrendering to them.
Ni tumaini langu la kweli na la dhati kabisa kwamba tunapochunguza leo kuhusu Mfalme Solomoni na mwanamke Mshulami, jinsi walishinda migogoro yao, natumai ya kwamba na pia itakuwa fursa kwetu sisi tuweze kushinda na kutatua migogoro mingi ambayo haizuiliki na inazidi kuja katika maisha yetu. Badala ya kusalimu amri tuzishinde.
Now, verse 3, in order to prevent a small carelessness from bringing about great disaster, we must live a life of catching the little foxes.
Jambo la kwanza ndio kwamba tuweze kuzuia kutojali kidogo isije ikaleta janga kubwa ama tatizo kubwa ama maafa makubwa. Imetupasa tuishi maisha ya kukamata mbweha wale wadogo wadogo.
We begin our passage from verse 2 because although there is only one verse between verse 1 and 2, a great deal of time has passed in between. This is possible because of Song of Songs is poetry, not a historical narrative.
Somo la leo hatujaanza kwenye mstari wa kwanza, tumeanza mstari wa pili. Ni kwa sababu hata kama ni tofauti ya mstari mmoja pekee, lakini kuanzia pahali mstari wa kwanza uliisha hadi pahali mstari wa pili umeanza, katikati pale kuna kipindi cha muda mrefu ulikuwa umepita, na hiyo inawezekana kwa sababu kitabu hiki cha Wimbo Ulio Bora ni shairi wala si simulizi ya kihistoria.
It is easier to understand if we first read verse 1, which comes before verse 2. Let us read verse 1 together.
Na itakuwa rahisi zaidi kama utaelewa kwanza kwa kusoma mstari wa kwanza ambayo inakuja kabla ya mstari wa pili. Hebu basi kwa pamoja tusome mstari wa kwanza.
I have come
into my garden, my sister, my bride. I have gathered my myrrh with my spice. I have eaten my honeycomb and my honey. I have drunk my wine and my milk. Eat, friends, drink and be drunk with love.
This is a scene of the wedding banquet following the marriage ceremony. The bridegroom and bride are fully enjoying the happiness of marriage and the joy of their love together with the guests. However, when we move to verse 2, the atmosphere changes completely.
Mstari huu ambao tumesoma inatuelezea tukio la karamu ya harusi ambayo ilifuata baada ya sherehe ya harusi. Ni tukio ambapo bwana harusi na bi harusi tunaona wamejazwa na furaha tele ya harusi na furaha ya upendo wao pamoja na wageni walio katika sherehe ile. Hata hivyo, Tunapoingia katika mstari wa pili, tunaona hali na mazingira imebadilika kabisa.
Today's passage, verse 2, also we let's read it together.
Hebu mstari wa pili wa leo pia tusome pamoja.
Okay. I
I slept, but my heart was awake. Listen, my beloved is knocking. Open to me, my sister, my darling, my dove, my flawless one. My head is drenched with the dew, my hair with the dampness of the night.
We see that this is the bedroom, yet something is strange. The bride is sleeping alone, even stranger. In the middle of the night, her husband comes and knocks on the door. He pleads, "Oh, my sister, my love, my dove, my perfect one, open the door for me." But what is even more unusual is that the bride does not open the door.
Vile tumeona mstari wa pili, tunaona ni tukio ambapo liko katika sehemu ya kulala, chumba cha kulala, na kitu ambacho ni cha kushangaza zaidi ni kwamba yule biharusi analala peke yake. Ya kushangaza hata zaidi ni kwamba ni katikati ya usiku, mume wake amerudi nyumbani, anabisha mlango na hajamuita tu mke wangu, anamsifu, anamwambia dada yangu, mpenzi wangu, hua wangu, mkamilifu wangu, tafadhali nifungulie mlango. Lakini si kawaida, huyu biharusi hata kusikia hivyo hafungui mlango.
This means that something has been omitted between verse 1 and 2. Because Song of Songs is the poetry filled with metaphors and symbolism. It is very difficult to understand its meaning if you simply read it at face value.
Kwa hivyo ukiangalia mistari hiyo miwili ya kwanza na ya pili utagundua na kuna kitu hakijawekwa pale katikati ya mstari wa kwanza na wa pili, kuna kitu kimeondolewa. Na nimesema ni kwa sababu wimbo ulio bora, kitabu hiki ni shairi ambayo imejaa lugha ya mafumbo na ishara, na ni vigumu kabisa kuielewa maana yake kama utaisoma tu vile ilivyo.
What has been omitted between verse 1 and verse 2? Quite a long period of time has been skipped. The setting has changed, and there is also an unrecorded major conflict that occurred between this husband and wife.
Sasa tukajiuliza ni nini hicho kimetolewa hakijaandikwa ambayo iko katikati ya mstari wa kwanza na wa pili. Nimesema pale katikati kuna kipindi cha muda mrefu hakijatajwa, kimevukwa, na pia mazingira, ukiangalia mstari wa kwanza na wa pili imebadilika kabisa. Na tena zaidi tunapata kwenye mstari wa pili kuna mgogoro na haijarekodiwa pia mgogoro huu ulitoka wapi, ilisababishwa na nini, ndio sasa ipatikane mume na mke hawasikilizane hivi.
This conflict indicates that after marriage, the Shulamite woman's love for her husband had begun to grow cold. She had become indifferent toward him, complacent and lazy.
Lakini jambo ambalo ni dhahiri sana hapo ni kwamba mgogoro huu unatuonyesha ya kwamba kumbe baada ya harusi huyu mwanamke Mshulami upendo wake kuelekea mume wake ulianzanga kupoa na ukapoa na ukapoa hadi pahali tumefikia sasa, na inatuonyesha ya kwamba huyu mwanamke sasa alikuwa wa kutojali mume wake ambaye amelegea katika moyo wake na amekuwa mzembe.
That is why she comes up with such unreasonable excuses for not opening the door when her husband arrives. Why does the Satan cannot open the door? We find the answer in verse 3.
Ndio maana baadaye tukisoma tunapata ya kwamba huyu mwanamke ameanza kutoa vijisababu na udhuru ya kwa nini hawezi fungua mlango mume wake anapofika na ni kwa nini hakuweza kufungua. Tutapata jibu kwenye mstari wa 3.
Today's passage, Verse 3, I have taken off my robe.
Somo la leo mstari wa 3.
Must I put it on again? I have washed my feet. Must I soil them again?
Anasema kwenye mstari wa 3, nimeshavua kanzu yangu, niivae aje? Nimeshanawa miguu, nichafuaje miguu yangu tena?
The woman says that if she gets up, puts her clothes back on, and steps onto the floor, she will have to wash her feet again. Because this is troublesome, she says she cannot open the door. What do you think? Does that make any sense? It is nothing more than a ridiculous excuse.
Huyu mwanamke kwa maneno mengine anasema ya kwamba ati akiamuka na avae nguo tena na kisha kanyage, atembee, aende afungue mlango, atakuwa na kanyaga sakafu. Ni kumaanisha baadaye itabidi aoshe mguu tena, ajisumbue tena ndio aende kulala. Na kwa sababu hii ni shida kwake, ndio maana anasema hawezi fungua mlango. Sijui mnaifikiria aje? Ni kitu ambacho kinaeleweka na haikosi ni udhuru ambao ni wa ujinga na upumbavu kabisa.
Before marriage, they loved each other so deeply that they willingly sacrificed for one another, and their happiness was beyond words. But after marriage, their love changed. Each wanted to be understood. Each insisted on being right, and conflicts arose. Such is life.
Hebu linganisha, kabla ya harusi walipendana na si upendo wa juujuu wa kindani sana, kiasi ya kwamba kila mmoja alikuwa tayari kujitoa kwa ajili ya mwenzake kwa namna yoyote, na furaha yao haingeelezeka kwa maneno, ilikuwa kubwa sana. Lakini baada ya harusi upendo wao ukabadilika. Kila mmoja akawa anataka mwenzake amuelewe. Kila mmoja akawa na sisitiza ya kwamba yeye ndiye ako sawa, na hivyo basi migogoro ikazuka, na hayo ndiyo maisha.
This story is bittersweet because it reminds us of Christians who initially meet the Lord and live faithfully, but whose love for Him quickly grows cold, causing their spiritual lives to lose direction and vigor.
Hadithi hii inaweza onekana tamu tena yenye uchungu pia, kwa sababu inatukumbusha sisi kama Wakristo mbeleni tulipopatana na Bwana tuliishi maisha ya bidii sana, ya shauku sana, ya imani na uaminifu. Lakini wale ambao upendo wao kuelekea Yesu ulipoa, iliwasababisha na maisha yao ya kiroho ikapoteza mwelekeo na ikapoteza bidii.
When we first believed in the Lord, there is a stage in which we enjoy the joy and excitement of salvation, much like a honeymoon period. However, this sense of wonder does not usually last forever.
Wakati mara ya kwanza ndipo unamwamini Bwana, unampokea kama mwokozi wako, unaingia katika hatua ambapo furaha yako unaifurahia na unafurahia furaha na msisimuko wa wokovu. Ni kama kusema bibi na bwana wameenda honeymoon, wameenda kufurahia. Hata hivyo, hisia hii ya ajabu huwa haikawii na haikai milele.
Because after the honeymoon period of faith passes, trials and persecutions often come. Many people fail to overcome them, and their love for the Lord grows cold. However, what we must clearly understand is that it is through such trials and conflicts that faith grows and becomes stronger.
Kwa sababu baada ya kipindi cha honeymoon, naongea kiimani, kipindi cha honeymoon kimeshapita, ndipo napataga majaribio na mateso mara kwa mara yanazidi kukuja. Lakini watu wengi huanguka pale, wanashindwa kushinda majaribu na mateso yale, na inayofuata ni kwamba upendo wao kuelekea Bwana unazidi kupoa. Hata hivyo, imetupasa tuelewe vizuri ya kwamba ni kupitia majaribu na matatizo na mateso na migogoro hiyo Ndipo imani yetu itakuwa na itapata nguvu nzito zaidi.
And when we overcome these trials through the process of spiritual training, our faith matures beautifully, enabling us to become completely one with the Lord.
Na wakati tunashinda majaribu haya kupitia hatua hiyo ya mazoezi na mafundisho ya kiroho, ndipo imani yetu itakomaa na itakuwa ni kukomaa ile ya kupendeza, na basi itatuwezesha na sisi tuunganike na Bwana tuwe kitu kimoja.
In life and in the life of faith, conflicts are inevitable no matter how good the people are or how happy the love may be. The important issue is how we overcome those conflicts.
Katika maisha ya kawaida na tena katika maisha ya imani ya kiroho, maisha yale yote mawili, migogoro haizuiliki, hauwezi kuzuia. Hata mjaribu kuwa wema namna gani, hata mjaribu kushiriki upendo mkubwa na wa kupendeza namna gani, migogoro haizuiliki. Kwa hivyo cha maana sana pale, hoja ya muhimu sana ni migogoro ikija, tutashinda namna gani?
Today's passage seems to reflect real life. Before marriage, they loved each other deeply. But after marriage, they are now facing seriously conflict. We see that this conflict grows deeper because of the bride's carelessness, indifference, and laziness.
Andiko la leo linakaa kutuonyesha picha halisi ya maisha ya binadamu. Ni kwa sababu kabla ya ndoa, kabla ya harusi, hawa wawili walipendana kwa uzito zaidi, lakini baada ya ndoa, baada ya harusi, sasa wanakumbana na tatizo moja kubwa, mgogoro mzito kabisa, na tunaona ya kwamba mgogoro huu unazidi kuwa mzito na mzito, ni kwa sababu ya hali ya biharusi ambaye hajali, ambaye ni mzembe, ambaye hataki kujua, amelegea.
Just an airplane can crash because of a single small bird, and the Challenger space shuttle could explode because of a defect in O-ring only 1.7 centimeter in diameter. The same principle applies to marriage and to the life of faith.
Kumbuka kama vile tu ndege ilianguka na ajali ya ndege ikatokezea kwa sababu tu ya ndege mmoja mdogo, na vile vile chombo cha anga kinachoitwa Challenger vile lilipuka kwa sababu tu ya tatizo kwenye chombo, sehemu ndogo inaitwa O-ring ambayo upana wake ni 0.7 ya sentimita. Basi kanuni hiyo hiyo inatumika pia katika ndoa na katika maisha ya imani.
When the Lord calls us, spiritual conflicts and problems arise because of our spiritual laziness, bad habits, and neglect of small sins.
Haijalishi Bwana ametuita katika mwito gani, bora tumeitwa na Bwana. Ni kawaida migogoro ya kiroho na matatizo yatainuka, na itatokana na uzembe wetu wa kiroho, tabia zetu mbaya na kule kupuuza puuza dhambi ndogo ndogo.
Such conflicts also come in every area of life, whether we are studying, working, or living with our families. There are moments of happiness as well as moments of conflict. We must learn to overcome those moments wisely.
Migogoro kama hiyo hutokezea katika kila nyanja ya maisha, iwe ni katika masomo ama kazini ama maisha tunamoishi kama familia kule nyumbani. Na pale nyakati za furaha huwa zinaambatana pia na nyakati za migogoro. Kwa hivyo ni lazima tusome jinsi gani ya kushinda nyakati hizi kwa hekima.
How should we respond and deal with such situations? The Song of Songs already give us the answer in chapter 2.
Na tutawezaje kukumbana ama kushughulikia hali kama hizi? Kitabu cha Wimbo Ulio Bora tayari imetupa jibu kwenye sura ya pili.
Song of Songs, chapter 2, verse 15. Read it together.
Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 15, hebu tusome pamoja kwa sauti. Catch for us the foxes, the little foxes that ruin the vineyards, our vineyards that are in bloom.
Catch for us the foxes, the little foxes that ruin the vineyard, our vineyards that are in bloom. If we want to preserve the vineyard of our family, the vineyard of our faith, and the vineyard of our business, we must catch the little foxes that ruin the vineyard.
Kama tutataka kuhifadhi mizabibu ya familia yetu, mizabibu ya imani yetu, mizabibu ya biashara zetu, basi tubidi lazima tukamate wale mbweha wadogo wanaoharibu mizabibu yetu.
This is a very meaningful verse. It tells us to catch the little foxes that ruin the vineyard of our lives. Why not simply say foxes? Why specially emphasize the little foxes? Why is the word little stressed?
Na mstari huu uko na maana nzito sana. Inatuambia kwamba tukamate mbweha wadogo wanaoharibu mizabibu ya maisha yetu. Nauliza, kwa nini haijasema tu kamateni mbweha, mbweha tu? Kwa nini kasisitiza kabisa kwa kusema mbweha wadogo? Kwa nini kaongeza neno wadogo na kusisitiza wadogo? Kwa nini?
In both life and family, what ultimately destroys us is usually not some enormous thing. As the proverb says, a small hole can bring down a great dam. If we become careless about the small things, a great dangers can follow.
Katika maisha ya kawaida, hata ndani ya familia na katika hali zozote, hatimaye utapata ya kwamba kinachotuharibu na kutuangamiza si kitu kikubwa ya kusema. Vile tu mithali hii imesema, kuna mithali ambayo inasema hata na shimo ndogo peke yake inaweza bomoa kisima chote cha maji chote kabisa. Basi kama tutakuwa watu ambao hatujali na tunapuuza hata mambo madogo madogo, tunapuuza, ni kupuuza tu, basi jua ya kwamba majanga makubwa ndio yatafuata.
And these are little foxes. If they were big foxes, we would not ignore them. But they are little foxes. We say, this is nothing. Everyone lives like this. Surely, this one small thing does not matter. Yet these little foxes are exactly what we must catch.
Na vile tumeona hawa ni mbweha wadogo, kwa sababu kama wangekuwa mbweha wakubwa ni kawaida hatungewapuuza, tungewashughulikia mara moja. Lakini kwa sababu ni mbweha wadogo, ndio maana mara kwa mara tunasema hii si kitu, si kila mtu anaishi hivyo, si kila mtu anafanya hivyo, si hiyo ndio maisha, unanisumbua na kakitu kadogo ambacho hata si kitu. Lakini hao mbweha wadogo ndio tunafaa kuwakamata haswa.
The little foxes we must catch are not out there in some forest. They live right here. Where are they? Where?
Mbweha hawa wadogo ambao imetulazimu tuwakamate, si tutenda kule msituni, msitu mzito ndio watafute wakamate. Hapana, wanaishi pamoja na sisi, wako pamoja na sisi. Wako wapi?
Where do these small little foxes now live?
Hawa mbweha wadogo kwa sasa wanaishi wapi? Wako wapi?
They are in your hearts.
Wako ndani ya moyo wako.
The foxes are living inside us.
Hawa mbweha wanaishi ndani yako.
Therefore, we must continually examine and reflect on ourselves. What is the little fox that is shaking your life? Are you leaving it alone because you think it is too small to matter?
Kwa hivyo lazima mara kwa mara, na tusichoke, tuzidi kujichunguza, kujichunguza, kujiangalia mara kwa mara.
Ni kwa sababu unafaa ujiulize, na ni mbweha gani mdogo ambaye kwa sasa anatingiza tingiza maisha yangu? Ama je, unamwacha tu hivyo kwa sababu unadhania ni mdogo na hawezi fanya chochote?
We must catch small sins. We must catch small acts of disobedience. We must catch small wrong attitudes in life. We must catch the little fox of occasionally neglecting the Lord's Day. Not giving tithes is also a little fox. These are things that destroy the vineyard of your life.
Imetupasa tukamate dhambi hizi ndogo ndogo, tuzikamate. Hata matendo madogo madogo ya kutotii, hata kama ni madogo, lazima tuzikamate. Tabia ndogo ndogo ambazo ni mbaya, lakini ndogo ndogo za maisha, lazima tuzikamate. Mbweha wadogo wadogo kama wale wa kupuuza tu siku ya Sabato, unaweza kosa vile unataka, lazima tuwakamate. Kutotoa fungu la kumi kikamilifu, unapuuza tu ukiona inaeleweka, lazima tukamate mbweha huyo hata kama ni mdogo, kwa sababu hao ndio wanaharibu mizabibu ya maisha yetu.
Hating others, hating others, blaming others, lying, deceiving people, neglecting one's God-given duty, failing to pray, arriving late for worship, and dozing off during the sermon are all little foxes.
Kuchukia wengine, kulaumu wengine, uongo, kudanganya watu, kupuuza majukumu yako, kukosa kuomba, kuchelewa chelewa kwenye ibada, kulala kwenye mahubiri, yote ni mbweha wadogo.
They may seem significant, but they are the little foxes that ruin the vineyard.
Wanaweza kaa ni wadogo, lakini hao ndio mbweha wadogo wanaoharibu mizabibu yetu.
These things already translated.
Amen.
These things can become destructive weapons that completely ruin person's life. Therefore, identify exactly what little fox is tearing down your life and what your weak area are. Seek God's grace and power, and I pray that you will catch every little fox that is destroying the vineyard of your life.
Mambo haya yote yanaweza fanyika silaha za kuharibu kabisa maisha ya mtu, hata kama ni vitu vidogo vidogo. Kwa hivyo naomba mutambue kwa umakinifu kabisa ni mbweha mgani mdogo anayerarua rarua maisha yangu na ambaye anatumia udhaifu wangu kuniangusha chini. Utambue ni mbweha mgani huyo, na kisha tafuta neema ya Mungu, nguvu za Mungu, na naomba ya kwamba utaweza kukamata hao mbweha wadogo wadogo, kila mmoja wao, na kikamilifu urejeshe mizabibu ya maisha yako.
Amen.
Amen.
Now, where are these little foxes?
Nauliza tena, mbweha hao wadogo wako wapi?
Where?
Wapi?
In the forest?
Wako msituni, twende tuwatafute kule?
In the plain yard?
Ama wako katika nchi ya tambarare, twende tuwatafute?
In our hearts.
Wako ndani ya mioyo yetu, moyo wangu,
In our hearts. In your way of life.
katika namna yangu ya maisha.
Now that these little foxes are living.
Sasa mbweha hawa wadogo wanaishi hivyo ndani yangu hivyo.
The secondly, in order to prevent small carelessness from the bringing about great disaster, we must always remain where the Lord's presence is.
Jambo la pili, Jambo la pili ndio kwamba uzuie kule kutojali ya kitu hata kidogo isije ikakuletea janga kubwa. Ya pili, lazima kila wakati tubaki pahali ambapo Bwana yupo.
In verse 4 of today's passage, it says, "My beloved thrust his hand through the latch opening. My heart began to pound for him."
Mstari wa 4 katika somo la leo inasema, mpendwa wangu aliutia mkono wake tunduni na moyo wangu ukasisimuka kwa ajili yake.
When her husband put his hand through the opening of the door, the Shulamite woman, who had been hesitating and making excuses, finally came to her senses And opened the door. However, as we see in verse 6, by the time she actually opened the door, her husband had already turned away and left.
Inajaribu kutuelezea ya kwamba wakati mume wake alitia mkono kwenye tunduni, shimo la mlango akijaribu afungue, ndipo huyu mwanamke Mshulami ambaye mbeleni alikuwa na sita sita na kutoa udhuru wa kutofungua mlango, hatimaye aliamuka katika akili zake na akaenda afungue mlango. Lakini shida ni kwamba vile tunaona kwenye mstari wa 6, by the time alifungua mlango tu hivi, alitambua mume wake tayari alikuwa ashageuka, ameshaenda zake, amepotea.
Now we will read it together the verse 6.
Hebu tusome pamoja mstari huo wa 6.
I
I opened for my beloved, but my beloved had left. He was gone. My heart sank at his departure. I looked for him, but did not find him. I called him, but he did not answer.
Answer. Unable to believe what had happened, the wife went out to look for her husband, but could not find him. As she wandered through the city late at night, calling out loudly for her husband, she encountered misfortune.
Huyu mwanamke hakuamini kile ambacho kimetendeka, hakuamini kabisa. Ndio maana alitoka nje aende atafute mume wake ameenda wapi, lakini alitafuta katafuta, alimkosa, hakumpata. Akawa na tangatanga hata kwenye mji wote, na ujue ni usiku wa manane, usiku kabisa, akipaza sauti akiita, mume wangu, mume wangu uko wapi? Akapatana na jambo mbaya lilimtendekea.
Also read it together, passage, verse 7.
Jambo mbaya lilimtendekea ni mstari wa 7, hebu tusome pamoja.
The
The watchmen found me as they made their rounds in the city. They beat me, they bruised me, they took away my cloak. Those watchmen of the walls.
Because her husband was no longer by her side, she was beaten by the watchmen who should have protected her and the guards who were supposed to keep people safe from danger at night took away her cloak.
Naomba uelewe, kwa sababu tu mume wake hakukuwa pamoja na yeye, na ujue mume wake ndio wa kumlinda, wa kumzuia asishambuliwe. Sasa kwa sababu huyo mume wake hakukuwa pamoja na yeye, ndio maana alipigwa na walinzi ambao walifaa kumlinda yeye, na hata wakamtoa nguo na wakaenda na nguo zake.
What lesson does this teach us? It means that when we fail to remain with the Lord and our relationship with Him is damaged, His presence is lost, and danger, hardship, and suffering begin to approach us.
Neno hili linatupa funzo gani katika maisha yetu? Inajaribu kutumaanishia ya kwamba tunapokosa kubaki kuwa na Bwana na uhusiano wetu na Bwana uharibike, pale ndipo uwepo wa Bwana nao unapotea, na uwepo wa Bwana ukipotea, kinachofuata ni hatari itakuzingira, magumu yatakuzingira na mateso yatakufuata.
That's why the Gospel of John teaches that we must always remain where the Lord is and never lose hold of His presence.
Na hii ndiyo maana Injili ya Yohana inatufunza ya kwamba ni lazima kila wakati tubaki pahali ambapo Bwana yupo, tusije tukapoteza uwepo wake.
Read it together, John chapter 15, verse 5 and 6.
Hebu tusome pamoja Yohana 15 mstari wa 5 hadi 6. I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. If you do not remain in me, you are like a branch that is thrown away and withers. Such branches are picked up, thrown into the fire and burned.
Among Jesus' 12 disciples, Thomas is often called the doubting disciple. Why was such an unfavorable label attached to him?
Kati ya wanafunzi 12 wa Yesu kulikuwa na Tomaso ambaye alijulikana mara kwa mara kama mwanafunzi aliye na shaka ama anayeshuku. Kwa sababu gani jina mbaya kama hili alipewa Tomaso?
In John chapter 20, verse 25, it says, "So the other disciples told him, 'We have seen the Lord.' But he said to them, 'Unless I see the nail marks in his hands and put my finger where the nails were and put my hand into his side, I will not believe.'"
Yohana sura ya 20 mstari wa 25 inatuambia, basi wanafunzi wengine wakamwambia Tomaso, tumemwona Bwana. Naye Tomaso akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake alama za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki, siamini hata kidogo.
The other disciples were overjoyed and deeply moved because they had met the risen Lord. But upon hearing their testimony, Thomas said, "I cannot believe it until I see it with my own eyes."
Wanafunzi wale wengine juu walishapatana na Bwana aliyekuwa amefufuka, walimiminikiwa na furaha, furaha nzito, furaha tele kabisa, wakaguswa kabisa. Sasa baadaye wanapotoa ushuhuda jinsi walimuona Bwana kwa huyu Tomaso, naye Tomaso anawaambia, mimi siwezi amini hata kidogo hadi nione na macho yangu mwenyewe.
Looking only at this instant, one might think Thomas was naturally skeptical or stubborn, but that was not the real reason. His doubt arose because he was not present where the Lord was.
Kwa kuangalia tukio hilo tu peke yake, mara kwa mara watu tunaweza mhukumu Tomaso na tuseme huyu mtu alikuwa mtu wa akili ngumu, mtu msumbufu kabisa, ndiyo maana hakuamini. Lakini ujue hiyo sio sababu ya yeye kutoamini. Sababu hasa ya yeye kuwa na shaka na shaka kuinuka ndani yake ni kwa sababu yeye mwenyewe hakuwepo pahali ambapo Bwana alikuwepo.
John chapter 20, verse 24, read it together.
Yohana 20:24, tusome pamoja.
Now
Now Thomas, also known as Didymus, one of the 12, was not with the disciples when Jesus came.
Didymas, Thomas doubted the resurrection of Jesus, not because of his personality of temperament, but because he had missed the Lord's presence. He was not there when the risen Jesus appeared to the disciples.
Tomaso alishuku kufufuka kwa Yesu, si eti ni kwa sababu ya tabia yake na utu wake na usumbufu wake. Hapana. Sababu halisi ni kwa sababu alikosa kukua pahali ambapo Bwana alikuwepo, kumaanisha uwepo wa Bwana aliukosa, na si kwa sababu ati ni akili yake, tabia yake, kwa sababu pahali ambapo Yesu alifufuka na wanafunzi wakamuona hivi, yeye hakukuwa pale.
What we must remember here is that we should always be where the Lord is. We must stay where grace is flowing. We must faithfully remain in the place where God's grace is continually present.
Cha maana zaidi pale ambacho nataka tukumbuke ni kwamba imetubidi na ni lazima kila wakati tuwe pale ambapo Bwana yupo. Lazima udumu na ukae pale ambapo neema inatiririka. Lazima na ni lazima kwa uaminifu ubaki pale ambapo neema ya Mungu inazidi kuwepo tena na tena.
Like the Shulamite woman in the passage, we must not keep the door shut while making foolish excuses when the bridegroom comes and knocks.
Otherwise, spiritual stagnation comes, difficulties arise in life, and we suffer because we are no longer under proper protection.
Kama vile tu yule mwanamke Mshulami kwenye somo la leo, imetubidi tusifunge mlango. Kila wakati umefunga mlango, hutaki kufungua, haifai kwa vile. Na si kutofungua pekee, ilhali pande nyingine pia unafanya udhuru wa upumbavu. Na ilhali bwana harusi ako mlangoni anabishabisha aweze kuingia. La sivyo utajipata umekwama kiroho, magumu yatazidi kuinuka maishani na utateseka. Na sababu itakuwa ni kwa sababu kamwe hauko katika ulinzi bora wa Bwana ambao unafaa.
As you live your life of faith, there may be times when you experience a spiritual dryness, misunderstand the Lord, feel discouraged because answers seem delayed, or become overwhelmed by trials and suffering. Yet in every circumstance, you must remain where the Lord is.
Tunapoishi maisha yetu ya imani, haikosi kunakuwa na mara kwa mara una experience kukauka kiroho, umekauka kabisa, ama saa zingine unaelewa vibaya Bwana, unahisi umevunjika moyo kwa sababu majibu yanakaa ni kama yanachelewa, na unakaa ni kama unalemewa na matatizo, majaribu na mateso. Lakini hata katika kila hali kama hiyo, imekupasa ubaki pale ambapo Bwana yupo.
Just as the Shulamite woman should have immediately opened the door and remained with her husband when he knocked. Revelation chapter 3 verse 20, here I am, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in and eat with that person and they with me. As this verse teaches, I hope that you will open the door wide to Jesus and live in fellowship with him.
Unaona kama vile yule mwanamke Mshulami, kama vile tu alifaa kufanya, yani atii mara moja na afungue mlango, basi angebaki na mume wake na angelindwa, angekuwa salama. Sasa Ufunuo 3:20 inatuambia vile vile, inasema tazama, hiyo ni Bwana anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Vile mstari huu unatufunza, natumai ya kwamba kila mmoja hapa ufungue wazi mlango wako, mfungulie Yesu, ndio kwamba uishi katika ushirika pamoja na Yesu.
Why did you come to Sunday worship today?
Kwa nini umekuja kwenye ibada ya Jumapili leo?
That is because Jesus is here.
Ni kwa sababu Yesu yuko hapa.
Well, it is the afternoon service, Wednesday service, Friday night services, or Daniel prayer meetings. You should open the door and come wherever Jesus is present, so that you may be with him.
Umekuja katika ibada ya Jumapili hapa kwa sababu Yesu yuko hapa. Na si ibada tu ya Jumapili pekee ya asubuhi, hata ibada ya mchana leo, hata ibada ya Jumatano, hata ibada za mkesha Ijumaa, hata mikutano yote ya maombi kila jioni. Unafaa ukuje hapa, ufungue mlango wako wazi, na kwa sababu Yesu yuko hapa, ukimfungulia mlango ataingia kwako.
And then you must seek a quick restoration. The Shulamite woman suffered a great spiritual decline and hardship because of her brief moment of carelessness.
Na si kufungua mlango pekee, inayofuata ni hata umefungua mlango, tafuta urejesho wa haraka kabisa. Yule mwanamke Mshulami, tazama, aliteseka, alirudi nyuma kiroho, akapata magumu, akateseka kwa sababu kwa muda kidogo tu alikuwa wa kutojali na mzembe.
The Shulamite woman did not say, well, what can be done about what has already happened? The water has already been spilled. Instead, she pursued a quick restoration, having lost her husband because of her own mistake.
She immediately ran out into the streets to look for him. Even when she suffered humiliation and mistreatment, she continued searching diligently. This is something we must learn from her.
Wakati huyu mwanamke Mshulami alifungua mlango akapata mume wake hayupo tena, hakujiambia ni sawa, ambacho kimefanyika kishafanyika, nitafanya nini sasa? Maji yashamwagika, hayaokoteki, hayazoleki. Hakusema hivyo. Badala yake, kwa haraka alitafuta urejesho na suluhisho la haraka, kwa sababu alipoteza mume wake kutokana na makosa yake yeye mwenyewe. Ndio maana alipotambua mara hiyo hiyo akakimbia kwenda barabarani kwenda kumtafuta mume wake. Hata kama aliteseka, kudhihakiwa, kutusiwa, kukamatwa, kuvuliwa nguo na aibu zote, bado alitia tu bidii kutafuta mume wake. Na hili ndilo jambo ambalo tunafaa kusoma kwake.
If we neglect and ignore small things, we lose our desire for the world, lose our courage to live, and fall into spiritual stagnation. We must make every effort to break free from such a condition. Even in times of spiritual dryness, we should intentionally listen to God's word and pursue a quick recovery. We should make an effort to attend Bible study gatherings, academies, and prayer meetings, seeking restoration with determination. I hope that all of you will strive in this way and experience a swift spiritual recovery.
Lakini kama tutapuuza na kujaribu kusahau tu na kuachilia tu mambo madogo madogo, utajipata umepoteza tamaa yako kuelekea neno la Mungu, utapoteza ujasiri wa kuishi maisha yako, na utajipata umekwama kabisa kiroho, hausongi. Imebidi tufanye bidii zozote zile, tujiweke huru na hali kama hizi. Hata katika nyakati ambapo unahisi umekauka kiroho, hata kama ni kujilazimisha kimakusudi tu, tafuta neno la Mungu ulisikilize, ndio upate urejesho wa haraka. Inabidi tutie bidii, hata kama kuna Bible study, Bible class hapa ya wageni, jipeleke pale. Ukiwa na tatizo, tafuta urejesho pale. Kama ni darasa la kufunza Biblia ambalo askofu anafunza, jilete. Mikutano ya maombi, jilete. Tafuta urejesho. Uwe na azimio nzito ya kutafuta, na natumai utatia bidii namna hiyo na ushuhudie urejesho wa kiroho wa haraka sana.
And thirdly,
Ya tatu,
in order to prevent a small carelessness from the bringing about great disaster, the central axis of our lives must be the love of the cross.
Jambo la tatu, ili tuweze kuzuia kutojali hata ya mambo madogo isije kaletea majanga makubwa, ni kwamba lazima kizingiti chetu cha msimamo wa maisha yetu inafaa kwa upendo wa msalaba.
What was so remarkable about Apostle Paul? No matter what circumstances came upon him, even when he found himself unjustly imprisoned, he did not fall into despair or sink into dark emotions. Neither did he become discouraged by fear for the future, thinking, "Now that I am in prison, my life is over."
Tukiangalia maisha ya Mtume Paulo, ni nini kinashangaza zaidi pale na kinavutia? Ni kwamba haijalishi hali gani ilimkujia yeye, hata kama alijipata ametiwa gerezani pasipo na sababu yoyote na kinyume na haki, hakujipata ameanguka katika kukata tamaa, kuvunjika moyo na kuzama katika hisia zenye giza na uzito. Badala yake, badala ya kuvunjika moyo na kuangalia woga wa siku zijazo na ile kuwazia sasa niko gerezani, maisha yangu yamekwisha ama nini, hakuwazia mambo kama yale.
When we look at Paul, who rose above his circumstances and environment, we naturally ask, what was his secret? We so easily become discouraged, intimidated, and ready to give up.
What then was his secret?
Tukiangalia Mtume Paulo na mambo yote aliyopitia, lakini bado anainuka katika changamoto zake na hali zake na mazingira yote. Ni kawaida kama binadamu leo tutajiuliza, na siri ya Mtume Paulo ilikuwa ni gani? Tunauliza kwa sababu sisi kwa urahisi sana tunavunjika moyo, kwa urahisi sana unatishwa, unatishika, kwa urahisi sana unakata tamaa, unasalimu amri, unachoka. Lakini huyu jamaa Paulo na yeye yale yote alipitia, siri yake ilikuwa ni nini?
The answer is that Paul had a central axis in his life that kept his heart from being shaken regardless of the circumstances. What was it?
Jibu ni kwamba Mtume Paulo alikuwa na central axis, kizingiti cha msimamo katikati ya maisha yake, ambayo ilitunza moyo wake ikabaki imara, hata kama alitingizwa, licha ya hali zozote hakutingizika. Sasa kizingiti kile ni kigani ambacho alikuwa nacho?
Romans chapter 8 verse 35, read it together.
Tunapata kwenye Warumi 8:35, hebu tusome pamoja.
Who shall separate us from the love of Christ?
Who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble or hardship or persecution or famine or nakedness or danger or sword?
Shall or hardship, or persecution, or famine, or nakedness, or danger, or sword? And also, once more, read it, the verse 39.
Na mstari wa 39 pia tusome pamoja.
Neither height nor depth, nor anything else in all creation will able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord.
Neither height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord.
It was the love of God and the love of Christ that formed the central axis of Paul's life.
Kilichotengeneza kizingiti cha msimamo wa maisha ya Mtume Paulo si lingine ila upendo wa Mungu na upendo wa Kristo.
But the Shulamite woman in today's passage lost the love that should have been the central axis of a marriage. Once that axis of love was shaken, she would not even open the door when her husband came. Eventually, she suffered humiliation, being beaten by the watchman and having her cloak taken away.
Lakini tofauti na huyu mwanamke Mshulami katika somo la leo, yeye alipoteza upendo, upendo kwa mume wake, upendo ambao ulifaa kuwa kizingiti cha msimamo wa maisha yake katika ndoa alipoteza. Na wakati kizingiti cha upendo kilitingizika tu hivi, haikosi ndio maana hakutaka kufungua mlango hata kama mume wake alikuwa anabisha na alikuwa amefika. Hatimaye matokeo ilikuwa ni aliteseka dhihaka na kejeli ya watu, hata akapigwa na walinzi na hata kanzu yake akavuliwa.
And then what is the central axis of your life?
Basi pale kizingiti cha msimamo wa maisha yako nayo ni gani?
I believe I have mentioned this before. You all remember the compass we used as children. It has two legs. One holds a pencil, while the other is fixed with a sharp point.
Na amini nishawahi waelezea jambo hili mbeleni, lakini mkumbuke, sijui mnakumbuka compass tulikuwa tunatumia tukiwa shuleni. Iko na miguu miwili, mguu mmoja umeshikilia penseli, mguu mwingine iko na ncha kali kabisa.
So, if you want to draw a circle on paper, what must you do first? You must firmly place the sharp point into the paper. You cannot place it lightly. It must be fixed securely because it established the center. Only after setting the center can you rotate the compass and draw a proper circle.
Kwa hivyo ukitaka kutumia compass kuchora duara circle kwenye karatasi, unafaa ufanye nini kwanza?
Kwanza inafaa usimamishe ncha, sehemu mguu ya ncha kali, achana na ile iko na penseli. Hii ingine usimamishe vizuri dhabiti, isitingizike, isimame vizuri kwanza, si juujuu. Ikisha simama vizuri pale ndio itakuwa katikati ya duara, na kisha utaanza kuchora duara, nitatokezea duara mzuri.
Whether you get married, start a job, begin a business, or making any kind of plan, there is something that must come first, just as you must establish the center before drawing a circle with a compass. You must first establish your life upon the love of Christ shown on the cross. If you rush ahead without doing so, the result will be crooked and distorted picture.
Iwe ni ndoa, ama pengine unaanza kazi mpya, ama umeanza biashara, ama mpango wote ule ambao umefanya, kuna kitu ambacho lazima ufanye kwanza. Kwanza, kama vile tu tumeona, lazima uwe na kizingiti chenye msimamo dhabiti kwanza, ndio uchore duara ukitumia kompas. Basi vile vile mambo yale yote unapanga kufanya, lazima usimamishe kizingiti cha maisha yako, msimamo wake uwe katika upendo wa Kristo msalabani kwanza, ndipo uendelee kufanya vitu vingine. La sivyo, usipofanya hivyo na uharakishe tu usonge mbele na mipango yako, matokeo itakuwa ni kama kuchora duara ambayo imepondeka, hata mayai afadhali.
Likewise, if we make God's love and the love of Christ cross the central axis of our lives, we can remain steady and unshaken regardless of changing circumstances. This is a very important principle for our life.
Vile vile tukafanya upendo wa Mungu na upendo wetu kuelekea msalaba wa Kristo ndio iwe kizingiti cha msimamo dhabiti wa maisha yetu, ndipo tutabaki watu dhabiti, tumesimama imara, hatutatingizika hata hali zibadilike badilike. Na hiyo ndiyo kanuni ya muhimu sana katika maisha yetu.
There is a ballet term called fouette. Fouette, maybe this one French, fouette. It refers to a turning movement performed in place. In the ballet Swan Lake, you know, the Swan Lake, the ballet Swan Lake, and dancers perform 32 consecutive turns on the same spot.
Kuna lugha fulani ya bale, kuna lugha inaitwa bale. Sasa katika lugha hiyo, nadhani ni Kifaransa hivi, huko Kufaransa, kuna kitu kinaitwa fuate ama fuete ama fuate. Inarejelea mchezo aina fulani ya kugeuka geuka, kujipinda pinda, lakini kwenye sehemu moja tu unageuka geuka. Katika bahari fulani inaitwa Swan, kule kuna wachezaji ambao katika sehemu ile ile moja anaweza jipindua pindua mara 32 ikifuatana.
Most people become dizzy after only 3 or 4 turns. If someone were to spin 32 times at high speed, they would likely lose their balance and fall along before finishing.
Wengi wetu hapa tukazunguka tu hata mara mbili peke yake ama hata tatu, ama ukienda sana nne, ni kizunguzungu utapata na utaanguka, na ni kwa kasi ujue. Lakini hawa hawakupoteza msimamo wao na ni mara 32.
Yeah, ballerinas are able to perform these 32 fouette turns because they have a method. Before beginning the turns, they establish their balance by positioning themselves properly and centering their weight.
Lakini hawa watu wa bale, hawa watu walikuwa na uwezo wa kujizungusha mara 32 mfululizo Waliweza juu kuna mbinu walikuwa nayo, na mbinu ni kabla aanze kujizungusha anahakikisha ameweka msimamo mzito, ha? Msimamo mzito vizuri kulingana na uzito wa mwili wake. Anahakikisha ameweka msimamo mzito kwanza.
Then before they begin turning, they choose a person seated in the center of the audience and fix their eyes on that person. No matter how many times they spin, they continue focusing on that one point until the end.
Na kisha akishaweka msimamo, inayofuata ni kabla aanze kuzunguka, juu kuna umati wa watu unawatazama pale, umewazunguka watazamaji. Sasa anachagua mtu mmoja peke yake kati ya watu pale, chagua mtu mmoja pekee na kaze macho yake kwa huyo mtu peke yake. Hata azunguke mara ngapi, macho yake yote kwa huyo mtu hadi amalize ya mwisho.
Now I'm looking all around, like from this end, all over you, all around, the front line also.
Nikiangalia kuanzia huku mwisho, kila mmoja naangalia. Hata hapa mbele na waona, na kuona, na kuona.
Front line, front line. What's the place?
Wewe, wewe.
Huh? Look at me, what's the place? Look at me, look at me.
Niangalie na kuona, fungua macho.
Huh? And look at the end. Look around all over you.
Alafu naendelea kuangalia kwingine na waona huko nyuma.
But this ballerina only look at one point, the center person, the center person.
Lakini huyu jamaa yeye hakuangalia watu wote, aliangalia hapa katikati, mtu wa katikati.
Then they, maybe they lift up their hands like a swan, and turn, turn.
Na kisha akiinua mkono juu kama swan, na kisha anageuka hivyo.
But only look, look,
Lakini imagine anaangalia tu huyo huyo tu peke yake.
Only me one turn, almost falling down.
Hata ende wapi anaangalia.
But this ballerina only,
Kama ni mimi mara moja nitaanguka. Lakini huyu hivyo na bado anaangalia tu huyo mtu mmoja na anazunguka.
swiftly only like this. Oh, very difficult.
Kwangu ni ngumu.
Only one turn makes me fall down.
Mara moja tu karibu nianguke hapa chini.
This illustration carries a profound lesson. Was not this the very principle that enabled Paul to remain unshaken in every circumstances? Just as the ballerina maintains balance by fixing her eyes on one person seated at the center of the audience, Paul fixed his eyes on Jesus Christ alone, the true center of his life. He looked only to the cross of Christ and his love.
Maelezo ya mchezo huu yanabeba somo moja nzito na la maana sana kwetu. Na nauliza, si ni kanuni hiyo hiyo ndio ilimwezesha Paulo akabaki hatingiziki na hali yoyote? Vile tu hawa wachezaji wa bale wanabakisha msimamo wao na kisha wanakaza macho kwa mtu mmoja amekaa katikati ya watazamaji, ndivyo Paulo naye pia alifanya. Yeye Paulo alikaza macho yake kwa mtu mmoja tu peke yake, na ni Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu Kristo ndiye alikuwa msimamo wa kweli wa maisha yake. Na kisha akatazama msalaba wa Kristo na upendo wa Kristo peke yake.
Because it said that in like this in 1 Corinthians chapter 2, verse 2. Read it together.
Ndio maana Paulo akakiri kwenye Wakorintho wa kwanza 2:2, hebu tusome pamoja.
For I resolved to know nothing while I was with you except Jesus Christ and Him crucified. I would like to ask you a question. What measures are you taking to keep your life from being shaken? What is the central axis of your life? Is it money? Is it your business? Is it worldly pleasure? Is it worldly success? The center of our lives must be the love of God. The center of our life first must also be the Lord's love, the love of cross. Usually, we place the cross on top of the church building, but in reality, the cross should be established in our hearts.
Ningependa ni waulize swali, ni nini ambacho ama ni hatua gani umechukua ndio kwamba uhakikishe maisha yako Yamebaki katika msimamo dhabiti bila kutingizika, hata kama utatingizwa? Ama niulize vingine, kizingiti cha msimamo wa maisha yako ni nini? Je, ni pesa ama ni anasa na furaha za dunia ama ni mafanikio ya duniani huku? Kizingiti na msimamo wa maisha yetu unafaa kuwa upendo kuelekea Mungu. Kizingiti cha imani yetu kusimama inafaa kuwa pia upendo wa Bwana, yani upendo wa msalaba. Kikawaida tunasimamisha misalaba juu ya jengo la kanisa, lakini kusema kweli kweli msalaba unafaa na ni lazima usimamishwe ndani ya mioyo yetu.
Now, does this cross also located in your heart?
Tukifungua moyo wako kwa sasa, tutapata msalaba huu umesimama pia pale ndani.
Stay within your heart, inside your heart now, this cross.
Msalaba uko ndani ya moyo wako. Achana na huu hapa. Uko na msalaba ndani ya moyo wako.
No man?
Tunajishuku, ndio maana wachache tu wanasema amina.
Only few amen. Only few men.
Wachache.
Only you look at the cross on the pulpit.
Kwa hivyo ni msalaba mnaangalianga tu kwa madhabahu, ndio hiyo hapo.
No inside of your heart.
Wala haiko ndani ya mioyo yetu.
No inside your heart.
Nauliza tena, iko haiko? Iko haiko?
Only put on the wall. Useless, useless.
Hii ya ukuta tu pekee ni bure, bure.
This cross of Jesus should be in your heart, inside your heart.
Msalaba wa Yesu unafaa kuwa ndani ya moyo wako. Ndani, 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 ndani ya moyo wako.
It should.
Amen.
Now, amen.
Sasa muko?
Okay, thank you. Thank you.
Asanteni.
Very difficult to get a amen from you.
Ni vigumu kupata amen kwenyu, vigumu sana.
And then, what is love? That's merely confessing with our lips that we love make it true love? Does simply having feelings of love make it genuine love? According to the Bible, love means being together.
Sasa hivyo kuhusiana na msalaba, ikiwa tu hapa juu haina maana kama iko ndani yetu. Sasa vile vile na upendo nayo, ile tu kusema tu kwa mdomo ya kwamba unapenda, kusema tu ndio inafanya upendo wako uwe wa kweli. Ama kule tu kuwa na hisia, huko tu na hisia za kupenda, hiyo pekee inafanya upendo wako kuwa wa kweli. Kulingana na Biblia, upendo inamaanisha kukaa pamoja na kuzidi kukaa.
First John chapter 4 verse 16, whoever lives in love lives in God and God in them.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 16 inasema ya kwamba yeye akaae katika upendo wa Mungu, Mungu ako ndani yake.
John chapter 12 verse 26, whoever serves me must follow me. And where I am, my servant also will be. My Father will honor the one who serves me.
Yohana 12 mstari wa 26 pia inasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
And Hebrews chapter 10 verse 25 says, not giving up meeting together, as some are in the habit of doing, but encouraging one another, and all the more as you see the day approach.
Na pia Waibrania 10:25 inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
An important principle of love is being with the one you love. Do you love God? Do you love God?
Kanuni ya muhimu sana ya upendo ni kukua na yule ambaye anakupenda ama unampenda. Nauliza, je, unampenda Mungu?
Do you love the Lord?
Je, unampenda Bwana?
Do you love the Holy Spirit?
Je, unampenda Roho Mtakatifu?
Is the central axis of your life truly the love of God?
Nauliza kweli kweli, kizingiti cha msimamo wa maisha yako ni upendo kuelekea Mungu?
However, love is not established merely by saying Amen with our lips, nor by simply thinking that we love. According to the Bible, true love is demonstrated by following the one we love, serving that person, and abiding in them.
Hata hivyo, upendo mjue bado haitatengenezwa na isimame kwa kusema tu amina kwa mdomo peke yake. Hiyo pekee haitoshi kusema unapenda. Kulingana na Biblia, upendo wa kweli utaimarika kwa kufuata yule ambaye unasema unapenda, na kwa kutumikia huyo ambaye unasema unapenda, na kwa kudumu na kubaki pamoja na huyo ambaye unasema unapenda.
So I once considered this idea. In our church, there are 9 different worship services and prayer meetings through which we gather weekly in the Lord's name. I assigned 10 points to each gathering, and because the main Sunday service, worship service is especially important, I assigned it 10 points. When I added them all together, the total came to 100 points.
Juu ya hiyo nilitafakari maono fulani hapa kanisani kwetu. Tuko na mara kama 9 huwa tunapatana pamoja kuabudu Mungu pamoja na mikutano ya maombi kila wiki. Mara kama 9 tunapatana kwa jina la Bwana kumwabudu. Na kisha nikaamua kila wakati tunapokutana, hebu nipe alama 10 kwa kila mkutano ambao tunapatana. Na kwa sababu ibada ya asubuhi ya Jumapili sana sana ndio ya muhimu zaidi, nikaipe alama 20. Kwa hivyo nikijumlisha alama zote nikajipata niko na alama 100.
The Sunday main worship service is worth 20 points. The evening service, 10 points. Wednesday service were 10 points. The Friday night service, 10 points. The Daniel prayer meeting on Monday, 10, Tuesday, 10, Thursday, 10. The home cell meeting, 10 points on Saturday. And the prayer meeting before Sunday worship, 10 points. All together, that makes 100 points.
Hebu nieleze kwa undani ndio muelewe. Ibada ya asubuhi ya Jumapili ambayo ni ya muhimu zaidi nimeipea alama 20. Ibada ya pili ya leo Jumapili alama 10. Ibada za Jumatano 10. Ibada za Ijumaa mkesha 10. Maombi ya kila siku kama ni Jumatatu 10, Jumanne 10, Alhamisi 10, na mikutano ya home cell kila Jumamosi 10, na kisha maombi ya kila asubuhi Jumapili kabla ya ibada alama 10. Ukijumlisha yote alama 100.
This may not be a perfectly accurate measurement of how much someone loves God, but I think it can serve as a usual reference for evaluating how much we love the Lord.
Sisemi ya kwamba hiki ndicho kipimo halisi ya kupima kiasi gani mtu anapenda Mungu, lakini niliwazia tunaweza itumia kama kirejeleo ya kutusaidia kujipima wenyewe na nampenda Mungu kiasi gani.
Take a moment now and calculate your score based on your participation in weekly worship services and prayer meetings. Those who attend every worship service and prayer meeting would receive 100 points. What score would those receive who only attend the main worship service and ignore the rest? 20 points. Okay?
Hebu kila mmoja kivyako, hebu anza kujipigia hesabu wewe mwenyewe. Hata ile wiki imepita, piga hesabu kulingana na vile ulishiriki mikutano yote ya wiki hii, kama ni maombi ama ibada ama mahome cell zote, piga hesabu. Wale ambao hushiriki ibada zote na mikutano yote, maombi yote, utajipata uko na alama 100. Lakini nauliza wale ambao ni kuhudhuria ibada ya Jumapili asubuhi peke yake, zingine zote wanapuuza, watabaki na alama ngapi? Si ni 20 peke yake?
Have you finished calculating?
Umemaliza kujipigia hesabu we mwenyewe?
Oh, then please raise your hand who scored 100 point.
Kama umemaliza, kama uko na 100 kamili, inua mkono juu kabisa.
Perfect. Perfect point.
Oh, perfect point? Only one, two?
Achana na makofi kwanza. Inua mkono juu tuone kwanza kila moja.
Oh, would you please stand up, stand up.
Kama uko na alama 100. Haya, siwaone vizuri, simama.
Oh, very honorable our church member.
Hao ni watu wa kuheshimiwa sana.
Oh, clapping for them, clapping for them,
Wapigie makofi sasa, wapigie makofi. Piga makofi vizuri.
clapping for them. Oh, very, very successful religious life, this one.
Maisha yenu ya Ukristo ya imani ishafanikiwa.
But really, I was in big disappointment.
Lakini pande ingine nimevunjika moyo sana.
Only below 10.
Chini ya watu 10 kanisa nzima.
Only below 10.
Chini ya watu 10.
Okay, I hope that the number will
Ni sawa tu. Natumai hiyo namba
be improving.
itaongezeka kuanzia leo.
Number more, would you please raise your hand?
Naomba uinue mkono.
Now I score. My score is
Sasa nikijipima
90, 90, 90, 90.
niko asilimia 90, 90%. Inua mkono juu. Uko 90%.
Oh, very,
Inua mkono juu vizuri.
very thanks to
Oh, nashukuru sana kuwaona.
your diligent religious life.
Wengine ameinua mikono miwili.
I'm below 10.
Asanteni sana.
I 80, 80.
Haya, mimi niko 80.
I'm 80.
Niko 80%.
I got 80 scores.
Asilimia 80 nimejipata, nimepiga hesabu nimepata 80.
Huh? Oh, so thankful. So thankful also.
Nashukuru sana, nawashukuru, nawashukuru sana.
So thankful. And the 70, 70, huh?
Haya, twende 70. Watu wa 70.
70, 70,
Watu wa 70.
70.
Kuna mtu ako hivi.
And eight, the 60, 60.
60. Inua mkono juu vizuri, 60. Hakuna.
Oh, then 50,
So kuanzia hapo kukoaje? 50, 50 moja huko.
50, 50, the half score.
2, 3, 4. Oh, nyinyi ni wanusu.
Oh. But thanks a lot, even though 50 squads, then 40, 40.
Na washukuru pia watu wa nusu. Watu wa 40, 40. Sasa hapa
Hakuna, 40.
hakuna.
Then 30, 30, 30, 30, 1, 1,
30. Kuna mmoja pale. Kuna mmoja.
30.
Okay. Tunaelekea wapi?
And now the last score, 20, 20.
Sasa mwisho 20. Iko kwingine sitauliza.
All of you 20 now attended this service.
20.
Huh?
Mbona muinue mkono na ni leo? Si leo ni 20.
But important score.
Ama hamuko hapa? Mko wapi?
Important every Sunday. Every Sunday.
Ya muhimu sana.
You should attend.
Kila Jumapili unafaa kuwa hapa.
Then it's the real score, 20.
Hiyo ndio itakuwa 20 ya kweli, si ati leo pekee, kila Jumapili.
But this Sunday attended, then you got more 20 score, 10 points.
Ukiwa hapa leo, leo upate 20.
For next Sunday, you didn't attend.
Alafu next Sunday hauko, basi wewe uko zero, hata uko zero.
Then your score is zero, zero. Then average only 10. Only 10.
Pengine 10 tukikuonea huruma, 10.
Average only 10. Because you, I hope that as a children of God, you should attend the every Sunday service.
Natumai ya kwamba kama mtoto wa kweli wa Mungu ushiriki kila ibada na kila mkutano.
Every Sunday service.
Sana sana Jumapili, kila Jumapili.
It is the true children of God.
Kila Jumapili ndio utakuwa mtoto wa kweli wa Mungu.
Amen. Huh?
Bado hakuna amen. Amen.
But I hope to think of this play,
Nawazia kampeni hii, mchezo huu naipigia hesabu.
Put some points every service and prayer meeting.
Tuwe tunaweka hizo mapoints ndio tuone.
When I someday I was in the Daniel prayer meeting and prayed for my sermon.
Siku moja Daniel prayer, nikiomba, nilikuwa naombea mahubiri, nikafikiria wazo kama hili, mpango kama huu, nataka niiweke kwa mahubiri.
Oh, this kind of things displaying, I want to put into my sermon. Hmm?
Nilikuwa naomba nikafikiria wazo hili.
Thank you.
Nashukuru Mungu amenisaidia nikaiweka pale.
17, 17. Okay, the first John of chapter 3, verse 18. Dear children, let us not love with words or speech, but with actions and in truth.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 18, watoto wangu wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli.
Conclusion.
Natamatisha.
There is a very interesting expression found in the Old Testament, book of Ecclesiastes.
Kuna msemo wa kuvutia sana unapatikana kwenye Agano la Kale na ni katika kitabu cha Mhubiri.
Ecclesiastes chapter 1 verse 1 says, "As dead flies give a perfume a bad smell, so a little folly outweighs wisdom and honor."
Samahani, ni Mhubiri 10 mstari wa kwanza. 10 mstari wa kwanza. Nzi waliokufa hufanya manukato ya muuza marashi kutoa uvundo. Kadhalika upumbavu haba ama kidogo ni mzito kuliko hekima na heshima.
The perfume symbolizes a precious life or honorable reputation, while the dead flies that fall into it decay and produce a foul odor symbolizes the small sins or acts of foolishness. Just as a single dead fly can spoil an expensive bottle of perfume, a life or reputation built with great effort can be ruined in a moment by one small sin or act of folly.
Hapo ikisema manukato ya muuza marashi inarejelea maisha fulani ya dhamana, maisha yaliyojengwa vizuri, mtu anayeheshimika, ametimiza hii na kile na kile. Na kisha ikitaja nzi waliokufa, inamaanisha nzi waliokufa wakaoza, wakasababisha marashi yale yakatokezea na uvundo, harufu mbaya. Hii inarejelea dhambi ndogo ndogo ama matendo madogo madogo ya upumbavu. Sasa kama vile tu nzi mmoja aliyekufa anaweza haribu chupa nzima ya marashi inuke vibaya kabisa, vile vile maisha ambayo yamejengwa, mtu anaheshimiwa, ako na mambo mengi, ametia bidii kujenga maisha yake, lakini kwa muda mdogo tu, kutokana na tendo moja ndogo au dhambi moja ndogo ya upumbavu, inaweza haribu kila kitu.
Therefore, if we neglect small sins, laziness, complacency, indifference, and bad habits, we will fall into spiritual stagnation, encounter trouble, and suffer setbacks. These become little foxes that trample the field of our hearts and ruin our lives.
Kwa hivyo kama utakuwa mtu wa kuendelea tu kupuuza dhambi ndogo ndogo, huko na uzembe lakini unapuuza, huko mtu hajali unapuuza, mtu ambaye tabia zake ni mbaya lakini unapuuza, ni kama uko tu sawa, utajipata umekwama kiroho, utajipata na matatizo, utazidi kupigwa pigwa, na kwa sababu mbweha hao wadogo hawajakamatwa na wako ndani ya mashamba ya mizabibu ya maisha yako, ndani ya moyo wako, basi watazidi kuharibu maisha yetu.
When our love for God grows cold, spiritual stagnation comes, conflicts arise, spiritual discouragement sets in, and doubt and complaints come like unwelcome guests. Therefore, all the more we must listen carefully to God's word, live a life that catches the little foxes that destroy the vineyard, remain continually where the Lord's presence is, and makes the central axis of our life Christ alone, the cross alone, and the love of God alone.
Wakati upendo wetu kuelekea Mungu utazidi kupoa, ndipo utajipata umekwama kabisa kiroho, na ndipo migogoro, vita, vurugu, kuvunjika moyo kiroho vitasimama, pamoja na shaka na lawama na malalamishi yatasimama na yatakuja kwako. Ushaiona mgeni anaingia kwako bila kubisha, bila kukaribishwa na kukaa, wataingia, watakaa ndani yako na watakusumbua. Kwa hivyo ni lazima tena zaidi, na ni lazima tuwe waangalifu sana wa kufuata neno la Mungu na tuishi maisha ya kukamata kamata mbweha wadogo wadogo ambao wanaharibu mizabibu yetu, na tubaki kila wakati na kila siku katika uwepo wa Bwana, na kisha fanya msimamo, kizingiti cha msimamo wa maisha yako iwe ni Kristo peke yake, msalaba peke yake, na upendo kuelekea Mungu peke yake.
Through today's worship service and through this message, I pray in the name of the Lord that the love of God, the love of the Lord, and the love of the Holy Spirit can may have grown cold will be passionately restored, and that the long-standing stagnation in our life and our conflicts in your faith will completely disappear as you receive abundant of God's amazing grace and blessings.
Kusema kweli kweli kweli, kupitia ibada ya leo na mahubiri ya leo, ninaomba kwa jina la Bwana ya kwamba upendo wa Mungu ama upendo kuelekea Mungu, upendo wako kuelekea Bwana, upendo wako kuelekea Roho Mtakatifu ambayo ilikuwa imepoa hivi karibuni na kwa bidii sana irejeshwe. Na kisha vile umekwama kwa muda mrefu kiroho katika maisha yako na migogoro yote katika imani yako yote ipotelee mbali kabisa kupitia ibada ya leo na mahubiri ya leo, na uweze kupokea utele wa neema ya ajabu ya Mungu na baraka za ajabu za Mungu. Amen.
Amen.